Mimi jina langu naitwa Abdurrahman Suleiman Hamis, ni meneja wa mradi huu wa uendelezaji wa watoto wanawake kielimu ambao unasimamiwa na FAWE kutokana na ufadhili wa Master Fund. Huu ni mradi wa mwaka mmoja ambao lengo lake ni kuboresha upatikanaji wa elimu kwa watoto wanawake Unguja na Pemba Zanzibar. Changamoto kwa kweli ya elimu kwa Zanzibar kwa watoto wanawake ni kwamba serikali imefanya vizuri sana katika suala la enrollment ya wanafunzi especially kwa lower level, kwa ngazi za chini, lakini bado tuna changamoto inapokuja kwa swala la wanawake za especially katika mambo ya darasani, ufundishaji wa darasani. Kwa hiyo mradi huu lengo lake ni kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayafanya darasani kama walimu yanakuwa ni rafiki kwa jinsia zote mbili, kwa watoto wanawake na watoto wanaume. Hilo moja. Lakini la pili ni kwamba mradi huu unategemea kuanzisha vituo maalum ambavyo vitakuwa ni tunaita Center of Excellences, ambao kazi yake itasaidia kuboresha elimu au upatikanaji wa elimu kwa watoto wanawake. Shule mbili zimeshachaguliwa, moja Zanzibar, shule ya Kusini Unguja, na nyingine itakuwa Pemba Chokocho. Hizi tutazibadilisha zitakuwa ni Center of Excellence, kwamba yale mambo ambayo yanafanyika katika skuli hiyo kuanzia teaching and learning materials, teaching and learning methodologies na mambo mengine yote, basi yatakuwa ni mambo ambayo yanazingatia mahitaji ya jinsia halisi ya watoto wetu. Jambo jingine ni kwamba mradi huu vile vile utaanzisha capacity building ya walimu, especially kwa walimu ambao wanasomesha katika vyuo vya kati, na kwa hapa ni kwamba chuo cha Kiislamu ndio kimechaguliwa kuwa chuo maalum kwa ajili ya kusaidia capacity building ya walimu wetu, sababu watoto wakitoka pale au wanafunzi wakitoka pale wanakwenda moja kwa moja kwenye madarasa. Sasa tunatakiwa tuwape at least ABC ya classroom dynamics zinazohusiana na masuala ya gender, kwamba unaposomesha usiangalie tu watoto, usiangalie tu labda tuseme ulemavu wa mwanafunzi, usiangalie tu urefu, lakini uangalie na jinsia. Watoto wetu wanawake wana mahitaji ya kijinsia, watoto wetu wanaume wana mahitaji ya jinsia. Haya mambo kama hukuyajua mwalimu, utaona ni mambo ya kawaida, lakini yanaweza yakawa na athari kubwa kwa maendeleo ya elimu. Tuna ishu nyingi zinazohusiana na agenda sasa hivi au zinazohusiana na jinsia. Kama mnavyojua kwamba katika miaka karibuni sasa hivi kumekuwa na matatizo makubwa ya unyanyasaji wa kijinsia, na kwa mujibu wa research ni kwamba unyanyasaji wa kijinsia mara nyingi hauanzi tu mtu akishakuwa mkubwa, ni kwamba unaanza chini kabisa, yaani mzizi wake uko chini, unatoka chini, jinsi ambavyo mwanafunzi anakutana na wenzie, anavyokaa darasani, anavyokutana na watu. Kwa hiyo ni kwamba intervention ikianza mapema huku, kuanza kumfundisha mtoto nini maana ya jinsia, unatakiwa uishi vipi na mwenzie na wenzie, unatakiwa ukae vipi, ni mambo gani usifanye, mambo gani, tunahisi kwamba haya yataleta matokeo chanya kupunguza mambo ya unyanyasaji wa jinsia katika jamii. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kwamba ni kupunguza mambo ya unyanyasaji wa jinsia ambayo kwa mujibu wa research ni kwamba chimbuko lake vile vile ni katika hizi sehemu ambazo watoto wanapata elimu. Mtu unaweza ukakaa darasani tu ukawa bullied, ukanyanyaswa na mwenzio. Kwa hiyo ile inakuwa ina impact, inaweza ikakaa kwenye akili yako na wewe ukaenda ukafanya vile vile kwa mwenzio. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mara nyingi watu wanayachukulia kiwepesi wepesi, lakini yanaweza akawa kwa mujibu wa research ni kwamba ni mambo ambayo yana athari kubwa katika makuzi ya watu. Serikali kwa kweli imefanya mingi, lakini moja ni kusupport, ambayo tunashukuru kwamba kwa muda sasa ni kwamba tumekuwa tukipata support kubwa kwa serikali, na leo kama unavyoona ni kwamba tuna viongozi wakubwa wakubwa wa serikali hapa wamekuja kutusupport. Hili kwa kweli kupata support ya serikali kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unapata sababu hizo skuli ambazo tutakwenda kuzifanyia kazi ni shule za serikali. Kwa hiyo serikali kukubali kwamba FAWE sasa mwende mkafanye hichi kitu ni intervention kubwa, ni sehemu kubwa sana kwa chuo cha Kiislamu kiko under serikali, Hizo shule ziko under serikali. Leo hapa tuko pamoja nao toka asubuhi, tunajaribu kushare idea tuende vipi vizuri wao na sisi ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa serikali kwa kweli wamejitahidi sana kutupa support, na hicho kwa sasa hivi ni kwamba ndio tunahitaji, kwa sababu kwa sehemu kubwa na kwamba na wao tayari wameshafanya mambo makubwa kwa upande wao katika masuala ya.